Ukisikia kwamba kuna msiba unakata tamaa. Ukisikia watu wale wa mikopo wanakuja unachanganyikiwa. Ukisikia jirani yako kaunguliwa nyumba unaumia.
Ndio.
Ukisikia ndugu yako kaibiwa unapata uchungu.
Kabisa.
Lakini ukisikia habari hizi za Yesu, ni habari zinatia moyo.
Yeah.
Waliokata tamaa wakipata hizi wanakuwa salama.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema amen. Watu ambao hawana amani wakizipata wanapata amani.
Ndio. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana mfalme Yesu alikuja kuileta amani duniani.
Amen.
Tena anasema amani na waachieni, nitoavyo mimi si kama ulimwengu unavyotoa. Yeye ni Bwana wa amani, mfalme wa amani. Tumemleta Mahungu, mfalme wa amani. Sema amina.
Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Tunajisikia vizuri sana kuwa hapa na tunafurahi kusema kwamba wewe uliyeko huko mbali najua unatusikia, na mimi nafurahi kwamba unatusikia.
Amina.
Sasa ni nafasi nzuri ya kusikia ujumbe utokao kwa Bwana. Sema amen.
Amen.
Yamkini tumekuja Mahungu kwa ajili ya mtu mmoja tu, yuko hapa na anasikia.
Ndio. Amen.
Huyo ndiye Mungu ameturuhusu kuja kwa ajili yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sasa tumekuja ili tukupe mkate wa uzima, neno la Mungu.
Amen.
Funika macho yako niombe sasa. Mfalme wa amani, Baba wa milele, katika jina la Yesu, ninayo furaha kabisa saa hii kumleta mtumishi wako ambaye atasimama nasi. Mtumishi wako e Bwana, umemtoa mbali, umemtoa Kilwa, mkoa wa Lindi, ukamleta hapa ili aseme ujumbe katikati yetu. E Bwana, mtumie kwa uwezo na mamlaka na nguvu za ajabu. Roho wa Bwana atembee katikati yetu, atembee kila mahali. Mungu, sema nasi katika jina la Yesu, mtumie sasa kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Piga makofi na ushangilie.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu Carlo Peter Mutanda, majina adimu adimu. Carlo Peter Mutanda, mtumishi wa Mungu, mchungaji atakuletea na mwinjilisti atakuletea ujumbe. Ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jana ilikuwa siku nzuri sana ambayo tulianza na neno la faraja sana. Na leo ni siku nyingine ya pili ambayo tunaendelea na neno la Mungu katika viwanja hivi vya Mahungu hapa Dodoma. Tutasoma neno la Mungu kutoka katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutasoma katika kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya pili, sura ya tatu kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya tatu kuanzia mstari wa kwanza nitasoma. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Tutasoma tena kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari mmoja wa 16. Neno la Mungu linasema, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko jambo ambalo mwanadamu alipoumbwa na Mungu, Mungu alimtengenezea utaratibu wa namna ya kuishi. Na utaratibu huu ulikuwa utaratibu wa mwanzo, utaratibu wa awali, utaratibu wa kwanza ambao Mungu ilimpendeza utengeneze, kwa kuwa alimuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Eden. Tena alimuumba kwa mfano wake yeye mwenyewe, akamweka katika bustani ya Eden ailinde, ailime, na alimwekea utaratibu kwamba kanuni ilikuwa ni moja tu: matunda yote yaliyo katika mti unaweza kuyala, lakini matunda ya mti mmoja marufuku. Ni kawaida ya maisha, mahali popote lazima kuwe na utaratibu. Ukivaa soksi kichwani, viatu miguuni, ukavaa saa kichwani, watu watajua huyu jamaa zimerukwa. Kule kwetu tunakolima mikorosho, watu watasema zimegonga mkorosho. Ukivaa viatu soksi juu, watasema kaziacha nyumbani, anatembea na zingine chache. Kwa sababu utaratibu tunafahamu, unavaa kwanza soksi, alafu juu ya soksi unavaa viatu. Hata kama ukawa na utaratibu ulio mzuri namna gani, lakini ni lazima utaratibu huo uwe unafahamika katika kanuni za kila siku za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahali popote kuna utaratibu wa namna ya kuishi, upo utaratibu wa namna ya kufanya. Hata kama ukiwa injinia, ukiharibu utaratibu, unaambiwa mfuko mmoja wa simenti, mchanga idadi fulani ya ndoo ama karai, unaambiwa maji kiasi fulani. Ukiharibu utaratibu, zege utakalolitengeneza, watakufuata wataalamu watakaokagua ujenzi unaoendelea nao, watasema hii nyumba injinia ni nani fulani, utakamatwa, utawekwa ndani. Hata kama una digrii 2, una digrii 3 za injinia, ukiharibu utaratibu, lazima kuna jambo litafuata la uwajibikaji. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ndiye mwanzo na aliyeanzisha taratibu za namna ya kuishi. Iwe taratibu za elimu alizianzisha, iwe taratibu za kilimo alizianzisha, iwe taratibu za familia alizianzisha. Hakuna jipya. Yeye ndiye mwanzo, Alfa na Omega. Sisi tunarudia katika taratibu ambazo alizianzisha. Na wakati anamuumba Adam na Hawa, amewaweka bustani ya Eden, anawapa utaratibu. Na huu utaratibu ulikuwa hiari. Unajua, utaratibu wowote kwanza unaelekezwa. Ukishaelekezwa unapewa nafasi ya hiari, ama kuuzingatia ili mambo yaende sawasawa, ama kuupuuzia ili ulikoroge, na ukilikoroga utalinywa mwenyewe tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana ukiwa shuleni, chumba cha mtihani, huwezi kubeba daftari ya notes ambazo unajisomea. Siku ya chumba cha mtihani unaambiwa leo sio siku ya kujisomea humu chumbani.
Tumeleta mtihani na upo chini ya ulinzi. Polisi wanahakikisha mtihani unafanyika kwa mujibu wa sheria. Ukiharibu taratibu, watakamata mtihani wako, hata kama unaziweza hesabu, unakiweza Kiingereza, unaweza Kiswahili, watachana. Msimamizi wa mtihani ataenda kuandika maksi, huyu ni muhalifu. Cheti kitakuja, somo ulilokamatwa na notes ulizoingia nazo darasani, utapata zero, maana ni utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Adam na Hawa wakiwa wamewekwa bustani ya Eden, Mungu akiwa amewawekea utaratibu mzuri, matunda yalikuwa mengi, lakini mmoja tu huo mti, matunda yake waliambiwa wasiyale. Halo, halo, halo. Yaani mtu anaweza kupewa viti 10, lakini kimoja kikaandikwa usiguse. Mwanadamu anaweza kaviangalia viti 9 na bado asiridhike, akasema kwa nini hiki kimeandikwa usiguse? Akakisakama sakama hicho, lakini anavyo 9. Anaweza kubadilisha asubuhi kimoja, mchana kimoja, Jumanne kimoja, Alhamisi kimoja. Kwa nini hiki wamesema usikiguse? Atafanya fujo mpaka atakigusa tu. Mungu atusaidie sana. Akili hii nayo ina mwanzo wake, sio akili iliyoibuka katika asili ya mwanadamu. Hii akili ina mwanzo wake pia. Mungu anaweka mwanamke na wanaume katika bustani ya Eden. Amewapa utaratibu, mti mmoja msiguse matunda yake, lakini miti mingine yote mnaweza kuyala, matunda yote ya miti mingine. Lakini kuna jamaa alianzisha uasi. Ndio maana nimekuambia kila jambo lina mwanzo wake. Mungu ana mambo yake aliyoyaanzisha ambayo mwanadamu anapaswa kuyazingatia, lakini lijamaa limoja linaitwa Shetani na lenyewe lina mambo yake. Maandiko yanatuambia mwanamke alikuwa ametembelewa sasa na Shetani. Nyoka akamwambia mwanamke, ati hivi, ati hivi, hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba matunda yote usile. Kawaida ya shetani huwa anabadilisha kanuni ya Mungu, anaondoa uhalisia wa Mungu, anaondoa neno la ukweli la Mungu. Akiingia kwenye akili ya mtu, ikiwa neno la Mungu halijawa kwa wingi ndani yako, unabebwa kizungumkuti, unabebwa na kindumbwendumbwe. Mwanamke alijaribu kujitetea, lakini kwa sababu moyo wake aliuachia kufanya mjadala na mamlaka nyingine, kufanya mjadala na jambo lingine, na kwa sababu shetani ndiyo chanzo cha uasi, siku zote anakaa bustani ya Eden, hajawahi kuona lile tunda lafaa kwa maarifa, hajawahi kuona lile tunda lapendeza macho, hajawahi kuona ili tunda linatamanika. Lakini siku aliyoweka mpenyo, akaanza kujadiliana na shetani ambaye ndiye baba wa uovu, ambaye ndio chanzo cha majanga. Siku hiyo akaanza kuona, oh, unafaa kwa maarifa, wapendeza macho, wakutamanika. Akachuma sehemu yake katika matunda akala, akachukua na mengine mahabati, watu wa pwani tunasema mahabati, akabeba mahaba kwa baba Amina akampa, naye akala. Ghafla kufumba na kufumbua, pap, Mama Amina hajavaa, Baba Amina hajavaa. Wakashangaana, kulikoni? Lakini miaka yote wako bustani ya Eden, hawajawahi kuona jambo hilo. Ila kwa nini hiyo siku limetokea? Wakaongezeka maarifa wakiwa wanaishi bustani ya Eden. Hawakujua kama wako uchi, hawakujua kama wamevaa au hawajavaa, maana utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika. Na ni kawaida ya kwamba utukufu wa Mungu ukimfunika mtu, anawaza mambo ya kimungu, anawaza mambo ya kimbingu, anatenda mambo ya kimbingu. Lakini kwa kuwa utukufu wa Mungu Adam na Hawa ulikuwa umeondoka, kuna mamlaka nyingine ambayo ilikuwa imeingia ndani yao, ila mamlaka ikasababisha utukufu wa Mungu uondoke. Mara moja wakagundua hatujavaa. Sasa akili ikaongezeka, wakachukua majani wakaanza kubandika bandika sehemu zote ambazo waliziona hapana, hawa ni watu wawili tu, mtu na mke wake, lakini wanaoneana aibu.
Mwanamke akimwangalia mwanaume, usinitazame bwana, angalia huko bwana. Mwanaume akimwangalia mwanamke, tazama huko bwana, usiniangalie. Wakaamua wachukue majani mabichi ambayo mara nyingi yanapatikana misituni, maana maarifa yameongezeka. Wakajibandika bandika kwenye miili yao. Mwanamke akabandika sehemu anazotakiwa kuficha na mwanaume akabandika sehemu anazotakiwa kuficha. Wakaona hapa sasa angalau ewala, angalau kuna unafuu. Sasa wakaenda kutafuta mpenyo, wakajificha kama ilivyo kawaida. Mungu aliyemuumba mwanadamu, yeye ndiye anayewajibika kwa ajili ya mwanadamu. Maana shetani hakumuumba mwanadamu, lakini Mungu alimuumba mwanadamu. Ndio maana tunamuona shetani alipofanikiwa kuharibu ule uhusiano wa Mungu na mwanadamu, akajificha, akaondoka, akatokomea, hakutoa ushauri, hakuuliza lolote, maana alikuwa amefanikiwa, akaharibu mahusiano, akatoweka. Sasa ilikuwa zengwe la watu wawili, Adam na Hawa, wamejificha. Na kwa kuwa Mungu ndiye aliyewaumba, bado anawazia mema. Mwambie jirani yako, Mungu bado anakuwazia mema. Mwambie tena, Mungu anakuwazia mema. Mwambie tena, Mungu anakuwazia mema. Mwambie tena ili aelewe na kusikia. Yuko Mungu aliyekuumba, anakuwazia mema. Wakati wa jua kupunga, ilikuwa kawaida yake Mungu kutembelea aliyowaumba kwenye bustani wa Eden, muda ambao jua sio kali sana. Katika bustani ya Eden, Mungu anaenda kuchati, anaenda kufanya mawasiliano. Ni Baba aliyetuumba, ni Baba aliyetupenda, ni Baba anayetujali. Mungu ni Baba ambaye kila wakati anahakikisha tuko sawasawa, tuko salama. Hiyo siku amekwenda mahali ambapo alizoea kukutana kati ya Adam na Hawa na Mungu. Jamaa ametoweka, amejificha. Kiangalia hivi, jicho la Mungu linaona kila upande. Akawaona jamaa wako chochoro, wamejificha. Mungu akaamua tu kuita Adam, Adam, uko wapi? Sauti ambayo Adamu ilikuwa haijawahi kumtisha kwenye maisha yake yote, muda wote aliyeishi Eden. Hii sauti aliizoea, hii sauti aliizoea, haijawahi kumtisha, hajawahi kuiogopa. Lakini siku hiyo Adam alitoa maneno haya, anasema, nipo hapa, nimejificha, maana mimi naogopa sauti yako, nimejificha, mimi niko uchi, nimejificha. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na kwa kuwa Mungu ni Baba anayewatafuta waliopotea na akawapata, anayewatafuta wanaoonewa na akawasaidia, anawatafuta walioshindwa akawawezesha. Akaenda mpaka mahali alipo Adam na Hawa, akamuuliza Adam, ni nani aliyekuambia wewe upo uchi? Nani? Ni nani? Nani amekwambia wewe upo uchi? Adamu alijaribu, unajua mwanamke uliyenipa alinipa yale matunda, Na katika mazingira ya kawaida ile kesi tungesema kwamba Adam labda angepata kaushindi vile, kwa sababu maandiko hayatuambii kama Adamu aliomba mwanamke, ila Mungu aliona si vema. Mungu aliona si vema. Mungu aliona huyu jamaa litakuwa limpweke, litapika ugali, litamwagikiwa unga, litamwagikiwa maji ya joto, si vema. Sasa Adam, kwa sababu kichwa kimeongezeka maarifa kutoka kwa shetani, linajaribu kupambana na Mungu, linasema yani mimi nitatoka dismiss, huu msala mdogo huu, akili ninazo vizuri, kama nimeweza kugandika majani mwilini, nimejisitiri, kama Mungu amenisaka mpaka nimejificha huko, ameniumbua, hata sasa nitatoka dismiss. Mwanamke uliyenipa amenipa matunda, nimekula. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mwanamke uliyenipa. Yaani kuna wakati unafika Mwanadamu akishagundua ameharibu mahusiano na Mungu, badala ya kutengeneza, badala ya kurudi, badala ya kutubu, badala ya kutafuta tena kurejesha mahusiano na Mungu, anatafuta sababu. Mimi dini yetu, baba yangu ni wa dini ile, na babu ni wa dini ile, na mama ni wa dini ile, nilizaliwa kule, nimelelewa kule, siwezi kutoka. Hata kama nasikia Yesu anaokoa, lakini mimi wa dini hii siwezi kutoka. Hata kama nasikia Mungu ananipenda, lakini mimi wa dini hii siwezi kutoka. Mimi na mizimu hii, hii ni ya ukoo, hii ni ya urithi, siwezi kutoka. Mwanadamu anatafuta kujitetea. Rehema za Mungu ni kuu, upendo wa Mungu ni mkuu, upendo wa Mungu ni mwingi, ambao mara zote unamtafuta mwanadamu aliyepotea, kwa kuwa Mungu ndiye mwanzo, na kwa sababu shetani ni mwanzo wa uharibifu, lakini Mungu yeye ni mwanzo aliyeumba. Shetani alipoharibu, bado Mungu akawa mwanzo wa kuokoa. Pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Mungu anamkuta Adam wamevaa nguo za majani. Ngoja nikwambie, majani ukiwa na akili timamu. Ndio maana mimi namwambia Adam, yani hata kama alidhani alikuwa na maarifa, akagundua ugunduzi wa kwanza, akawa mwanasayansi wa kwanza wa kugundua kwamba yako majani mwituni, ukiyaunganisha yananatanata, unaweza ukayakabidhi mwilini pako yakageuka nguo. Huyu ni injinia wa kwanza wa engineering ya majani na mavazi. Akatengeneza majani, akatengeneza lisuruali la majani. Lakini ujinga wa msomi, ndio maana nataka nikwambie, hata kama ungesoma mpaka wapi, ujinga huwa unabaki kichwani. Usije ukaniambia wewe kwa sababu hujasoma. Nafundisha somo la Kiingereza. Nimekuwa mwalimu kwa miaka mingi. Nimefanya kazi ya ualimu miaka 9, chuo cha VETA cha serikali miaka 9. Kwa hiyo usije ukasema tu haka kajamaa haka eti ni kwa sababu tu akajaenda shule. Wewe, nimefundisha English and Communication Skills kwa muda wa miaka 9, chuo cha serikali. Serikali iliniamini, ilinikagua, wakasema hili jamaa linafaa. Na ukifuatilia matokeo kwenye chuo nilichokuwa nafundisha, angalia somo langu, utagundua pass marks kuanzia 2017, fuatilia mpaka mwaka jana, utajua huyu jamaa alikuwa anafanya kazi au alikuwa anagonga tu mwamba. Haleluya. Hakuna elimu inayoweza ikamsaidia mtu akasema simuhitaji Mungu. Hapana. Adamu na akili zake zote na ujuzi wake wote na ufundi wake wote, akilini alijua nimeshona nguo, lakini funza wa kichwani hawakumtambulisha. Hii ni saa 3 asubuhi, haya majani ni mabichi. Saa 8 mchana likiwaka jua yanakauka. Ya. Na yakikauka, mjomba, usichanje mbuga mtaani, unaumbuka mjomba, yahe unaumbuka. Maana wakati yakiwa mabichi, ukitembea wewe unaonekana sharobaro, unaonekana superstar, unaonekana check bob, unakuwa handsome boy, unakuwa beautiful girl. Lakini wakati unafika, jua litakapofika saa 7, majani yatakauka, majani yatakauka. Ukichanja mtaa utakuta matano yamedondoka, ukienda mtaa wa 4, 7 yamedondoka. Ghafla utatafuta tu kichaka ujifiche. Bwana Yesu asifiwe. Utajificha tu, utasema hamna shida, mgogoro huu wa ndani ya ndoa, huyu mwanamke asinibabaishe, nitaongeza wa pili. Utaongeza wa pili, utaongeza wa tatu, atakuwepo watatu. Kama mgogoro ulikuwa mmoja, sasa unayo mitatu. Kama ulikuwa unakunywa bia moja kwa mgogoro unaosababishwa na mke mmoja, sasa utakunywa tatu. We mwehu mjanja, lofa mjanja. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi kuwa mjanja mbele za Mungu.
Huwezi kuwa mjanja mbele za Mungu, kwa maana yeye anatuwazia mema. Mwambie jirani yako, Mungu anatuwazia mema. Mwambie jirani yako tena, Mungu anatuwazia mema. Meneja wa baa anaweza kusema niko tayari, wewe ni mteja wetu wa kudumu, tunakukopesha 700,000, kunywa bia mwezi mzima, mwisho wa mwezi utatulipa. Lakini hawezi kukuwazia mema. Wakati watoto nyumbani wanakula ugali na matembele chukuchuku, hayana mafuta, wanakula dagaa, hamna mafuta, hamna vitunguu, hamna nyanya, lakini kule baa wewe ndio unaonekana mzee wa mtaa, umefunga baa mpaka watu wanakusema aisee, huyu bosi. Lakini yule meneja anayekukopesha hakuwazii mema, maana angekuwazia mema asingeiacha familia yako iambatane na majungu, iambatane na machungu, iambatane na taabu. Hakuwazii mema, hakuwazii mema. Halo, halo, tuko pamoja, tuko pamoja mkutano. Mungu anamtafuta Adam. Adam kichwa kimeharibika kidogo, hajui kwamba haya majani ukifika mchana yanapukutika na baki uchi. Kwa kuwa Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu na ndiye mwenye wajibu wa kumtafuta mwanadamu. Alipompata, maandiko yanatuambia Mungu akamchukua mnyama, akamtoa uhai, akaichukua ile ngozi, akawatengenezea mavazi. Likiwaka jua, ngozi limenyoka. Ukikimbia liko poa, ukiruka tikitaka liko poa, ukitembea kwa madaa liko vizuri, ikinyesha mvua limeloa, ukitembea liko poa, ikiwaje liko poa. Maana Mungu alijua kuna majira na nyakati. Huyu mwanadamu kuna wakati itanyesha mvua litaloa ili vazi, kuna wakati litawaka jua, mavazi yatakauka. Lakini Mungu aliyatengeneza yanayofaa nyakati zote. Haleluya, haleluya. Unaweza kuwa msela unasema nikipiga bangi inaniweka fresh. Nataka nikwambie bangi itakuweka fresh masaa 7, lakini saa la 8 bangi itatoweka, utabaki yule yule ambaye huna amani. Utasema napiga Tusker 2, napiga Kilimanjaro 2, napiga sijui na nini. Rafiki yangu mmoja akasema hata ungekunywa Kilimanjaro, ukanywa na Shinyanga, ukanywa na Tabora, ukanywa na Tembo, ukanywa na Ulanzi, ukanywa na Mbege, ukanywa na Komoni, baada ya muda itatoka kichwani, utagundua bado sina amani. Ni kushona majani tu, jua litakapowaka yanapukutika, alafu unagundua bado nipo uchi, bado nipo uchi. Unasema labda nitafute riirizi la pande zile, kama kule ambako uliendaga wakakupa lile la bluu na jekundu na jeusi, lingine ukalining'iniza mlangoni kama vile bahasha. Wenzako wakiandika barua wanapeleka posta, wewe unaning'iniza mlangoni, na wala sio ofisi ya posta, linaning'inia hapo eti likusaidie kwenye biashara. Lingine unalifunga kiunoni, lingine shingoni, lingine miguuni, lingine chagoni. Utayalundika hayo yote, lakini nataka nikwambie ni majani tu. Jua linakuja, yatapukutika. Bado utalogeka, bado utapigwa na chuma ulete, bado shetani atakushughulikia, bado wachawi watakupiga dana dana. Haleluya, haleluya. Mungu alipomtengenezea Adam mavazi ya ngozi, akamtengenezea na wokovu, kwa kuwa alimtafuta katika zama zile. Hatimaye Mungu akaona huyu mtu nitafute namna iliyo bora zaidi ili abaki salama zaidi. Ndiyo maana tumesoma katika Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kuna vitu ambavyo watu wanadhani vina msaada. Dini unaweza kuikamata vizuri, lakini dini ni mpango wa mwanadamu ili kumtafuta Mungu. Na ikiwa dhambi ya kwanza baada ya Adam kutenda dhambi, hatuoni jitihada za Adam kumtafuta Mungu, ni zaidi yake alimkimbia. Lakini dini iliyo leo inamdanganya mtu ya kwamba hii ni njia sahihi, na kumbe ndani yake ni ya upotevuni, kwa maana asili yake sio Mungu, lakini ni njema, yafaa kwa maarifa, inatamanika, inakupa akili, inakupa maarifa, unaheshimika, unaogopeka mtaani, lakini kumbe ni njia ya upotevuni. Unaambiwa Yesu anaokoa. Unajua mimi ukoo wetu sisi haiwezekani kuokoka. Mjomba alisema, shangazi alisema, babu alisema. Yaani sisi. Jioni ya leo Mungu anajua tabia hiyo. Mungu anaijua hiyo hali. Ndio maana alimleta Yesu. Alituachia jukumu tuendeleze kukwambia, na tumekuja viwanja hivi kuendelea kukukumbusha, kuendelea kukuambia, kuendelea kukuelekeza ya kwamba Mungu alimtuma Yesu akafa msalabani kwa ajili yetu, akateswa kwa ajili yetu, akaonewa kwa ajili yetu, akauawa kwa ajili yetu. Ule uwezo aliyokuwa nao Yesu, akafufuka, akazikwa, dunia ikamwangalia, ardhi ikamwangalia. Nataka nikuulize jambo, ni nani katika unaoamini, awe babu yako, awe shangazi yako, aliyekupa dini akakuuzia na majini, ambaye alikufa akafufuka? Wote wamezikwa, ardhi imewatafuna na imewashikilia, imewakumbatia mpaka siku ya mwisho Yesu atakapokuja na uwezo wa ufufuo, ili wafufuke waambatane na matendo yao. Lakini huyu mwanamume Yesu, walipothubutu kumzika, ardhi inasema wamezikwa wengi, na hii ardhi, sisi ardhi tumewapokea wengi, tumewameza wengi, tumewala wengi, lakini sampuli hii, huyu jamaa anaitwa Yesu. Abdala tulimla, Asumani tulimla, Bakari tulimla, Mwana Malundi tulimtafuna, mizimu ya Ngende tuliikula, na ile ya Dodoma tuliitafuna. Lakini huyu Mwisraeli huyu, ardhi ikagairi, ardhi ikamtapika. Maana ni sampuli nyingine, sampuli iliyojaa uzima, sampuli iliyojaa nguvu, sampuli iliyojaa mamlaka. Akafufuka, ardhi ikagairi kumshikilia Yesu, akafufuka. Jioni ya leo yako mambo umedhani ukinywa pombe yatakupa faraja, umedhani ukienda kwa waganga unapata faraja, lakini yuko Yesu, yuko Yesu. Sio tu anakupa faraja, uzima ni muhimu, uzima wa milele ni muhimu, kwa maana maandiko yanatuambia ukisha kufa matendo yako yanaambatana na wewe. Dini itakusomea dua nyingi, watachoma ubani hata kama kilo 5, watamwaga na maji ya marashi, wataleta na wazee wa dini, watafanya ugali huo mwingi, pilau italiwa, lakini matendo yako, hata kama wakuu wa dini watasema mlaze pema peponi, kila mwaka watasema mlaze pema peponi, kila mwaka watarudia mlaze pema peponi, matendo yako yatafufuka na wewe siku ya hukumu, ili upate zawadi yako. Heri jioni ya leo, huyu Yesu aliyetumwa na Mungu, baada ya Mungu kuiangalia dunia, baada ya Mungu kumwangalia mwanadamu na mateso yake, akaupenda ulimwengu, akamtuma mwanawe pekee Yesu Kristo, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Jioni ya leo, huyu Yesu tunayemhubiri katika viwanja hivi aingie maishani mwako, abadilishe maisha yako, abadilishe mwenendo wako, uitwe na wewe mbarikiwa, uitwe aliyekombolewa. Maana zile taabu za kila siku, kubadilisha waganga, kubadilisha vilabu, kubadilisha wanawake, haziwezi kuleta msaada. Sasa inakuja muda wa kupunga jua unakuja, kila mtu atakutana na Mungu na atalipwa sawasawa na matendo yake. Lakini Mungu amemwandaa Yesu, amekuja kwetu ili kila mwamini asipotee. Inawezekana jioni leo unasema, mimi nimekuwa miongoni mwa waliopotea, namhitaji Yesu. Tamani tuombe pamoja, makutano tusimame, tuombe pamoja, kwa kuwa Mungu ni Baba ambaye watafuta waliopotea. Mtu mmoja aliniambia, aliyepotea ambaye hajui kama amepotea, huyo hajapotea tu, ila atapotea kwa kuwa hajui kama amepotea. Na sisi tumehubiri hii injili jioni hii, siku ya pili, tunakuthibitishia kwa neno la Mungu ya kwamba ikiwa hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, umepotea. Umepotea. Na usije ukajitetea ya kwamba kwa kuwa sikujua kama nimepotea, nina unafuu. Tumekuja kukuambia kama hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako katika maisha yako, umepotea. Umepotea. Lakini liko kusudi la Mungu, iko neema ya Mungu hata sasa ipo kwa ajili yako. Naomba tuimbe wimbo wa kuabudu. Wakati tunaimba wimbo wa kuabudu, tafakari kwenye maisha yako, tafakari moyoni mwako. Mungu aliyekuumba anakujua zaidi. Mungu aliyekuumba anakujua zaidi. Shahidi wa pili ni moyo wako. Moyo wako wewe mwenyewe unajijua zaidi. Ni namna gani umekuwa chukizo mbele za Mungu? Ni namna gani umemwasi Mungu? Ni namna gani umefarakana na Jehova? Lakini yeye aliyekufanya uitwe mwanadamu akakuacha uwe hai hata leo, jioni ya leo anakuhitaji. Anakuhitaji. Mahusiano yako na yeye yarejee upya. Yarejee upya tena.
Narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Bwana, narudi, oh, narudi Yesu, narudi, narudi kutoka mbali.
Tafakari maishani mwako, moyoni mwako.
Na sasa unikaribishe